Tofauti njoni hapa. Makabila tofauti njoni hapa.
Umetenda maajabu, umetenda maajabu juu ya maisha yangu ya ajabu.
Kujikojolea tu. Makabila tofauti. Nataka ujue wokovu sio wa kabila. Tena nataka yatambulishe, lete maiki. Kila mtu sema mimi ni fulani wa fulani. Kabila langu ni fulani.
Mimi naitwa Robert Ngomwile Mwaikwila. Nimezaliwa Singida, nimekulia Singida.
Ndio.
Hapa Mbeya nilikuja kutafuta maisha mwaka 2010.
Na Yesu akakupata.
Na Yesu akanipata.
Wewe twende, unasemaje wewe ni nani?
Naitwa Witiko Kasebele, nimezaliwa Tukuyu, eneo la Ibililo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuja Mbozi, kama unavyoona lugha yangu ni kama watu wa Mbozi. Ni kwamba nilikuja Mbozi wakati huo nikiwa mdogo, niliumwa sana.
Ndio.
Naona shetani aliniwinda sana wakati mtoto. Nilikaribia kufa. Kwa hiyo yani kitendo cha wazazi kuhamia kule ni kwa sababu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni Mndali, ni Mndali pure.
Ndali pure.
Wandali ambao ni wabishi. Ambaye ukipeleka injili yani anakugomea macho makavu.
Wabishi. Macho makavu.
Tena si akugomei tu, anakupiga na kukupiga.
Anakupiga kukupiga.
Aisee, namshukuru Mungu sana.
Wewe kabila gani?
Naitwa Anodi Mwinuka.
Anodi Mwinuka.
Mwanji wa Mbeya hapa.
Mwanji wa Mbeya hapa hapa.
Niliyechakazwa. Chakazwa na dhambi.
Uliyechakazwa na dhambi.
Dhambi ilinichakaza.
Dhambi ilikuchakaza.
Tumaini likaja. Kampata Yesu.
Ukampata Yesu.
Yesu anaga kabila mtu wa Mungu.
Ana kabila. Wewe. Wewe.
Haleluya.
Amen.
Kwa jina naitwa Elias Samuel Mwambene.
Ndio.
Mimi ni Mndali pure.
Mndali pure.
Mzaliwa wa Vwawa.
Mzaliwa wa Vwawa.
Ambaye kabisa mwanzo nakumbuka kabisa. Nikianza kusimulia. Nakumbuka mimi wa zamani kabisa nikiwa mtoto.
Ndio.
Nilioza. Nilioza, nilikufa.
Ndio.
Nilikuwa ni mtu ambaye kabisa. Yaani ukiangalia mguu wangu saizi matakata huu.
Alama zimebaki. Ndio.
Nilioza.
Ulioza.
Nilioza.
Ndio.
Yaani mtu ukichukua mfagio, senta mfagio ukachomeka hapa, inatokea huku unatoa, hapo nasikia maumivu.
Ndio.
Ni mtu ambaye nilioza. Nilioza, nilikufa.
Yesu Ndio.
Lakini namshukuru Yesu huyu. Yesu huyu ambaye mguu ulitisha, leo mguu wangu unang'aa.
Haleluya.
Leo nang'aa.
Unang'aa.
Mtu ambaye nilikuwa mlevi.
Ndio.
Mlevi wa kutisha. Shuleni wanafunzi wenzangu walikuwa hawataki nikae darasani kwa sababu nanuka pombe.
Ndio.
Walimu walikuwa wamechoka.
Na umri huu.
Umri huu.
Umri huu.
Mtu ambaye nilikuwa nalewa ulazi. Nashinda baa. Na hapo ni magesi na wanawake. Umri huu. Umri huu.
From two broken.
Haleluya.
Amen.
Unaona huu mwili? Huu mwili unaona? Huu ulijaa vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Ambaye amenilea mimi. Mama Elisha huyu hapa.
Huyu hapa.
Huyu hapa. Ndo ambaye amenilea.
Ndio.
Kila saa 4 naenda kudai msosi. Kila saa 6 naenda kudai msosi. Lakini kwa Yesu tumejificha.
Tumejificha.
Tumejificha kwa Yesu.
Tumejificha.
Na sasa ni mwaka mmoja.
Ndio.
Na miezi 8.
Ndio.
Sijaumwa tena. Hata kama nimeumwa, lakini sijatumia kidonge chochote.
Sijaumwa tena. Okay.
Ninaamini kwa Yesu ni maficho salama.
Ni maficho salama.
Kwa Yesu ujifiche.
Jifiche.
Mnyakyusa. Wa Mwakaleli.
Mwakaleli.
Kumajinja.
Kumajinja.
Kulisi Pimba.
Kulisi Pimba.
Hezekia mzaliwa wa Tabora pure.
Pure.
Msukuma pure.
Msukuma pure.
Nilikuja Mbeya kwa ajili ya elimu.
Kwa ajili ya elimu.
Kwa sababu sikujua kama kungekuwa na mbadala.
Chuo cha huyo.
Sikujua kama kungekuwa na mbadala.
Chuo cha yule.
Haleluya.
Alikuja chuo cha yule.
Musti.
Form 6 Musti.
Katika hali ya kuhangaika.
Ndio.
Nikajikuta Yesu amenisipula.
Amekusipula.
Akanileta kwenye wokovu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ah, ah.
Msukuma.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio.
Ndio.
Mimi ni kabila adimu sana hapa Mbeya.
Kabila adimu sana Hapa Mbeya.
Naitwa Obadia James.
Obadia James.
Kutoka mwisho wa reli Kigoma.
Mwisho wa reli Kigoma.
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 Nilikuja kutafuta life.
Muha. Life.
Baada ya kufika hapa katika kuhangaika hangaika nikakutana na injili hii.
Injili hii Ikakuzoa.
Ikanizoa. Nilikuwa na vidonda vya tumbo usiseme.
Usiseme.
Kama yuko maana sema na vidonda vya tumbo mimi vilipitiliza.
Vilipitiliza.
Sababu nilikuwa nikitaka kulala lazima nimwage maji ya baridi hapa.
Ndio. Ya baridi hapa, okay?
Nichukue kitambaa niwe napepea.
Unapepea.
Hapo ndipo naweza nikasinzia.
Na mke wako yupo?
Yuko hapa hapa.
Yuko hapa?
Tulikuwa tunapokeza.
Yeye alikuwaje?
Huyu mtu, haleluya.
Huyu mtu
Hiyo kazi ndio alikuwa anaifanya, ndio maana nakumbuka. Sasa baada ya hapo yeye alikuwa na vidonda vingine tena.
Na vingine tena tofauti tofauti.
Shetani anatugawia tofauti tofauti. Yeye alikuwa na vidonda fulani ambavyo vikipiga namuonea hadi huruma na galagala pale, mimi niko sehemu fulani.
Ndio.
Sasa nani msaidie mwenzake? Mimi natakiwa nipepewe, alafu yeye anatakiwa tiwe faraja.
Ndio.
Sasa tulishindwa, kila mtu anahangaika anavyojua.
Kivyake.
Lakini baada ya Yesu kutuvua, sasa hivi majembe.
Ndio. Majembe.
Tunamtangaza Jehova.
Aluta continue.
Wapagani, ninaomba nikuachie mstari, naomba nikuachie mstari tafadhali.
Ndio.
Soma Zaburi 49 mstari wa 7.
Ndio.
Andika hapo, nenda kasome nyumbani, alafu ufikirie.
Ndio. Haleluya.
Yesu atukuzwe sana.
Na wewe mke wake kabila gani? Kabila gani na wewe?
Haleluya.
Basi.
Mimi naitwa Elina Jackson, ni Muha original.
Ndio. Muha original.
Baba Muha, mama Muha.
Baba Muha, mama Muha.
Napenda tu nikwambie kwamba Yesu ametutua mizigo mingi. Ni kwamba tuko hapa ni grupu kubwa sana, lakini kila mmoja alikuwa na shimo lake. Tumetofautiana urefu wa mashimo.
Ndio.
Huenda wewe ni futi 2, lakini mimi zilikuwa futi 20.
Okay.
Ndio maana nakwambia hivi, kimbilia kwa Yesu utapona. Una matatizo aina gani ambayo mimi sikuyapitia?
Hallelujah. Ndio.
Kwa sababu mimi nikijitazama huenda dunia nzima nilikuwa ni mama matatizo. Lakini leo niko hapa, nina miaka 2 sijui kidonge.
Hallelujah.
Nina miaka. Yuko Yesu Mnazareti aliyenitua mizigo yangu.
Hallelujah.
Yuko Yesu Kristo aliyehurumia maisha yangu, aliyenirehemu dhambi zangu.
Ndio. Ndio.
Kama uko mdada wanajiita Sister Du, basi tupo tulioshindikana.
We.
Tupo ambao wazazi walishika tama walishindwa. Tukitembea nasema funga kitenge, sasa mama nani afunga kitenge?
Nani afunge kitenge?
Nilikuwa navaa suruali utafikiri mwanaume. Kampani yangu ukija ni wanaume watupu.
Ndio.
Kwa waganga ndio usiseme. Mwalimu, kama unataka mganga yote Mbeya ambaye ni maarufu, sema nikupeleke. Nimekuambia natokea Kigoma, lakini hakuna mganga maarufu nisiyemjua.
Ndio.
Hayupo mganga ambaye wanamwamini nisiyemjua.
Ndio.
Yuko Yesu amenirehemu toka mbali sana.
Ndio.
Na nikwambia tu kwamba sihubiri kwa sababu ni kikosi kazi. Sihubiri kwa sababu nimevaa joho. Hata ukinikuta barabarani nakwambia kweli yote. Hata unikuta nyumbani kwangu, hata jirani anajua. Majirani zangu majanta niliwatangazia juzi.
Ndio.
Nikawaambia spika imepona.
Ndio.
Maana spika yangu ilikuwa mbovu, nilikuwa nasikitika sana. Niliwaambia spika imepona, kitaeleweka tena.
Kumekucha.
Na wewe mtu wa ICS anakuambia hivi, kama tuliyetoka mbali tumekutukuza.
Kumekucha. Amen.
Nataka nikukaribishe kwa Yesu aliye hai.
Hallelujah, hallelujah.
Yeye atakutua mizigo yako.
Wataelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi naitwa Adonai Aston Mwaya. Hata mwezi sijamaliza.
Hata mwezi hujamaliza.
Ndio. Najua nilipofika kanisani wengi mliniona nilipokuwa.
Kabisa.
Ndio. Mateja, unaojua mateja Mateja kweli mateja.
Mateja, mateja Mbeya. Uambie na ulipokuwa unapatikana.
Nilikuwa napatikana Mafiati pale katikati.
Mafiati katikati.
Yaani nilikuwa nipo katikati yao.
Ndio.
Ndio. Lakini nashukuru Mungu.
Ndio.
Kila ninapopita Sido, mtumishi wa Mungu hakuchoka kuniombea.
Okay.
Ndio.
Ndio.
Kila nikipita ananiombea, ananiambia hili, ananiambia hili. Lakini serikali ilituchoka.
Serikali iliwachoka.
Wazazi walituchoka.
Wazazi waliwachoka.
Jamii ilituchoka.
Wazazi jamii iliwachoka.
Lakini kwa Yesu tukapata uponyaji.
Yesu Tukapata uponyaji. Haleluya.
Namshukuru Mungu.
Kabila gani?
Mwanji.
Mwanji.
Ndio.
Nataka tujue mwingine.
Mimi ni mtu wa Mbozi.
Ndio. Mtu wa Mbozi.
Mtu wa Mbozi. Mimi ni Mndali.
Mndali.
Naitwa Eliudi Msiani.
Msiani.
Kwanza kabisa nilisikia injili nikiwa Mbozi, nilisikia injili kwenye redio.
Ndio. Ndio.
Injili nilisikia ambayo ile injili ilimfanya mchungaji afukuzwe kwenye redio hiyo.
Sawa.
Redio iko jirani tu na
iko jirani, achana nayo sitaje.
Injili iliyokuwa kikwazo kwa watu ndio iliyoniokoa mimi.
Haleluya.
Ndio mnaona hapa ni jirani.
Ndio.
Jirani, ni jirani mnashindwa kufika.
Ndio.
Lakini mimi nilikuwa nikitoka Mbozi na kuja huku.
Unakuja huku.
Naenda na kurudi.
Ndio.
Naenda na kurudi.
Ndio.
Leo hii mtu wa Mungu, kipindi kile nilipokuwa nakuja na kurudi, nilikuwa naumwa miguu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa ninapotembea sijulikani naenda mbele au narudi nyuma.
Ndio.
Uso nilikuwa sijulikani ni mzee au kijana.
Ndio.
Watu wa Mungu tulikuwa tumechoka.
Ndio.
Baba alikuwa ananitukana, ananiambia kwa
Ndio.
Kwa jinsi nilivyokuwa natembea, alikuwa anasema mimi mguu mmoja mrefu mwingine mfupi.
Ndio. Ndio.
Lakini leo nikienda kwa yule yule baba, nikianza kumweleza habari za tumaini, ananyamaza.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Mungu ametuketisha na wakuu katika ulimwengu wa roho, ametubadilisha viwango vya juu.
Ndio. Katika ulimwengu wa roho. Ndio.
Mtu wa Mungu, yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana.
Ndio. Kwa Mungu yote yanawezekana.
Subiri nikwambie mtu wa Mungu.
Ndio.
Mimi nilipofaulu shule toka la 7 kwenda form 1 nilikuwa jeuri.
Jeuri.
Unajua majeuri? Baba alijaribu kunidhibiti, alishindwa.
Alishindwa.
Kaka zangu alijaribu kunidhibiti, walishindwa.
Walishindwa.
Mtu wa Mungu, nikaacha shule nikiwa form 1. Nilisoma miezi 4. Nikaacha, nikaenda kutafuta hela. Walijaribu kunizuia, walishindwa.
Ndio.
Mtu wa Mungu, lakini akaja Mungu akanipiga miguu.
Ndio.
Ujeuri wangu wote nikakunjwa. Nikawa nabaki nyumbani. Ndio ikawa chanzo cha kusikia redio.
Amen.
Leo hii nasema Yesu anaokoa. Iko jambo lipi asiloliweza Yesu? Ikiwa ametuokoa sisi, ikiwa ametubadilisha sisi, atashindwaje kukubadilisha wewe?
Amen. Haleluya. Haleluya.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Kwa Mungu yote, yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Kwa Mungu.
Inatosha kikosi kazi.
Haleluya.
Tuko foleni, eh?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bakenga mapembe.
Babambe, babe.
Mapembe bakenga.
Bravo.
Kwa jina naitwa Ombeni. Ombeni Daudi Kipengere. Kwa elimu ya ulimwengu huu, mimi ni mwalimu wa chuo.
Kipengere. Mwalimu wa chuo.
Mwalimu wa chuo, nafundisha manesi, nafundisha na madaktari wa kinywa na meno, unaojua wa meno. Mimi ndio nawafundisha. Lakini aisee, kwa Yesu kiboko.
Kiboko.
Yaani Yesu ni daktari zaidi ya madaktari wao unaowajua.
Hallelujah.
Kwa sababu mimi nafanya kazi pale rufaa. Lakini shetani alinipiga, alinigaragaza.
Aligaragaza.
Aisee, nilikuwa najua kujiremba, najua kuvaa visuruali, najua uhuni usiojua wewe.
Usiojua wewe.
Nilikuwa chuo kikuu. Usiku nalala na mwanaume mwingine, mchana na mwingine.
Na mwingine.
Ikiwa kama unajua kusema elimu inaweza kumsaidia mtoto wako, jua unamwangamiza. Kwa sababu kule chuo kikuu ni chuo kikuu kwa kila kitu.
Kila kitu.
Yaani chuo kikuu kwa uhuni, chuo kikuu kwa magonjwa, chuo kikuu kwa mambo yote.
Ndio. Ndio. Kwa mambo yote ya ulimwengu huu.
Ikiwa unajua kwamba ngoja nitafute hela, basi sisi Wakinga ndio kiboko wa kutafuta hela.
Kiboko wa kutafuta hela.
Kama unasema ina maana hatuwezi kuokoka Wakinga, Mungu ameniokoa. Ambao unajua wewe wanatafuta hela, lakini hela hazikunisaidia mimi wala elimu haikunisaidia mimi.
Amekuokoa Mkinga. Ndio.
Ndugu zangu wanatafuta hela, wana magorofa, wana hela, lakini ndugu, shetani haogopi hizo hela.
Ndio.
Anakupa, lakini anajua atakapokuchapa. Ndugu, nilichapwa.
Ulichapwa.
Nilichapwa.
Ulitandikwa.
Nilitandikwa vizuri.
Amen.
I say ndoa ilikuwa moto.
Moto.
Hata kama nilifunga ndoa ilikuwa ya milioni 20, nimefungia hapa hapa. Send off milioni 19. Lakini ilinigaragaza. Ndugu, siku nakutana na mchungaji nilikuwa jeuri.
Ulikuwa jeuri.
Nikamwambia nitakuja kanisani kwako, ndoa yangu inasumbua sumbua.
Nakuja kanisani kwako. Ndoa yangu inasumbua sumbua.
Alafu hapo nikiwa na gari najua wachungaji si njaa.
Njaa.
Ndugu, wapo wachungaji njaa, lakini wapo wachungaji wa kweli.
Cheza na uliofikania nao.
Sio mchezo nakwambia.
Allah.
Ndugu, nilipofika nikajua si ndio wale wale, kwa sababu niko kwa nasali ndugu. Sinaenda nikitoka kwenye semina namkabidhi 300,000 ya sementi. Anasema njoo mwanangu nikuombee. Lakini kuniombea kote shida zilibaki pale pale.
Zilibaki pale pale.
Nikirudi ndoa chungu.
Ndoa chungu.
Lakini haikutosha.
Haikutosha.
Ndugu, nilikuwa nimebeba mimba. Mimi ambaye ni mtumishi wa afya, ambaye wanajua kusema huyu ni mwalimu wetu, chombo muhimu.
Ndio. Chombo muhimu.
Ndugu, ile mimba kuanzia miezi 2 waliniambia nilale mpaka miezi 9.
Mpaka miezi 9.
Inawezekanaje?
Inawezekanaje?
Lakini yuko huyu Yesu ambaye akanitoa kitandani. Nikiwa ninamwaga damu, damu ilikuwa zinanitoka mfululizo.
Ndio, ndio.
Usione watu huko nje wanajikaza. Hata kama una hela, hata kama ni msomi unajikaza.
Unajikaza.
Shida zinatesa ndugu. Hata kama una kazi, una elimu. Nilijikaza kitandani na zile damu zinanitoka.
Ndio.
Nimeenda hospitalini pale, daktari, yule daktari kabisa wa magonjwa ya wanawake, kwa sababu mimi ni staff.
Staff.
Unajua staff unatibiwa kistaff.
Unatibiwa kistaff.
Nikapewa zile dawa ndugu za bei kabisa.
Chumba cha kistaff.
Yaani daktari unamuona special, vipimo special, lakini havikusaidia.
Special. Special. Havikusaidia.
Nikapewa hizo dawa, nikaambiwa sasa ukalale nyumbani mpaka ikifika miezi 9, alafu ndio uje ujifungue.
Miezi 9. Ndio.
Ndugu, lakini yuko huyu Yesu aliyenitoa, haikuwa miezi 9 tena.
Haikuwa miezi 9.
Hiyo miezi 2 baada ya kunyanyuka nikasema, ndugu, hii CD mbona? Naona kama huenda mimi nikapona.
Ndio.
Usije kufikiri hizi CD wanafanya ni biashara ndugu. Mimi huwa nasema yani mchungaji, mimi hizi CD nikisikia zikiimba, kwa kuwa mimi niliokoka kupitia ile CD.
Ndio. Ndio.
Na nashukuru sana kina Amoni, kazi ya Mungu hii kwa kweli wameifanya. Kwa sababu huenda ningekuwa mimi nilishakufa.
Hallelujah.
Siku nyingi.
Ndio.
Lakini ile CD ikaniokoa.
Haleluya.
Nilipoisikiliza nikasema ngoja niende, huyu huenda kawa mchungaji wa kweli.
Ndio.
Sababu yule mchungaji wangu nampa 300,000.
Anatulia.
Ananiombea lakini shida ziko pale pale. Na kulala kuko pale pale. Siku amekuja ameniombea mapema kabisa. Alafu ndio nikaanza kukabwa kuanzia saa 2. Siku ile nikasema ngoja niende kwa huyu mchungaji, nikaenda. Ndugu, nilipofika, unajua kuna wachungaji njaa na wachungaji wa Mungu. Hata sikuonana naye. Ujue yani kwamba unayetakiwa sionane na mchungaji, onane na Mungu.
Onana na Bwana.
Ndipo nilipomuelewa Mungu kama kumbe sio unaenda unaonana na mchungaji au mchungaji akuwekee mkono.
Ndio.
Mungu ndiye anayetakiwa kuwekea mkono upone. Na Mungu hawezi akakuwekea mkono ikiwa hujafuata masharti na vigezo. Kwa sababu hata unapoenda kukopa benki au unapomtafutia shule mtoto, wanakwambia vigezo ni hiki na hiki na hiki ndipo mtu apate.
Ndio.
Mungu hawezi kukuponya ikiwa utafuata vigezo na masharti.
Haleluya.
Kwamba siku zote unateseka na shida nyingi kwa sababu hujafuata vigezo na masharti.
Ndio.
Mchungaji anakuambia toa sadaka, toa fungu la 10, utapona. Ndugu, hauponi kwa kutoa fungu la 10.
Ndio.
Lazima ufuate vigezo na masharti ya Mungu.
Vigezo na masharti.
Vigezo na masharti viko ndani ya Biblia.
Haleluya.
Ndani ya mchungaji naye anena yeye.
Haleluya.
Anasema ukitoa fungu la 10 utabarikiwa. Unasogea na mbele anatuwekea mikono. Lakini ndugu, pale huponi.
Ndio.
Kwa sababu vigezo na masharti hujazingatia.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nakwambia ndugu leo kwamba ikiwa unajua kwamba wasomi wao wagaragazi, basi mimi ni msomi niliyekuwa nimegaragazwa.
Uliwahi kuona kichaa pale kanisani? Ndio huyu.
Mimi hapa.
Kichaa.
Haleluya.
Haleluya.
Amen. Kumekucha.
Kumekucha.
Haleluya.
Askofu.
Mimi ninaitwa Amos Shizia Mwampamba.
Mwampamba.
Ndio, ni Mmalila Piwa.
Mmalila Piwa. Ndio.
Jamani. Sijui nianzie sehemu gani ya.
Sio wanzie wapi pa kwa.
Papo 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 papo.
Papo papo papo. Papo bagwetu papo.
Elimu tulisoma lakini hazikusaidia jamani.
Hazikusaidia.
Watu tuligaragazwa na zile za dunia.
Ndio, ndio.
Tulienda kwa waganga lakini nao hawakusaidia chochote.
Ndio.
Kumbuka mganga amekaa polini lakini amejenga jumba utafikiri kajumba gani? Lakini ukiangalia anasema wewe unaenda kula sema naomba utajiri. Ukiangalia hata chini hajasakafia. Ukiangalia juu hata bati hamna.